This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Kupitia many scriptures in the Bible tunaweza ona ya kwamba Mungu ndiye huchagua mahali ambapo atakutana na watu wake, na ni Mungu ameweza kuestablish mahali ambapo atakutana na watu wake. Na with this understanding ndio inafanya tuone kabisa ya kwamba this is not just a normal place. Hapa sio mahali tu pa kawaida, na maombi ambayo tunaomba tukiwa hapa sio maombi ya kawaida. Praise the name of the Lord. Pengine unaonekana unafanya tu maombi kwa lugha ama kwa jinsi ambavyo wewe huwa umezoea kuomba, lakini kuna mambo mengi huwa yanaendelea wakati ambapo uko hapa, whether you are praying verbally ama you are praying with meditation. Hallelujah. Ama umetulia tu. Meditation hiyo hali ya kutulia mbele za Bwana ni art of prayer. Whether unaomba kwa sauti ya juu, whether ulikuja kumlilia Bwana. Unajua kuna watu wa kwenda kumlilia Bwana. Whether uko hapa Mizpah kwa yale maombi tunaita ya kumtafuta Bwana. Yani you came to seek the face of God. Hallelujah. In all these lifestyle na different ways za kuomba, kuna kitu moja ambacho huwa kina activate moyo wa Mungu. Kuna kitu moja ambacho huwa kinachochea moyo wa Mungu kuweza kurespond kwa haya maombi yote ambayo huwa tunaomba tukiwa katika haya madhabahu. Na kile ambacho huwa kina activate moyo wa Bwana, kinamchochea Mungu, kinasukumia Mungu kuweza kurespond kwa mahitaji yako, kuweza kurespond kwa maombi yako, ni agano lake na madhabahu. Haleluya. Ama agano lake na mahali pa maombi, ama agano lake na mahali ambapo amepachagua kama mahali pa kukutana na watu wake. Praise the name of the Lord. Na throughout the scriptures tunaona Mungu ndiye huwa aliestablish madhabahu ama aliweza kuchagua mahali ambapo atakutana na watu wake. Ukiangalia katika Exodus chapter 25 utaona anamwelekeza Musa. Haleluya. Anamwambia Musa mstari wa 8, waelekeze Waisraeli, let them make me a sanctuary. For what reason? That I may dwell among them. Hallelujah. So hali hii ya kuja katika madhabahu haitokani na shida zetu. And many people get it wrong. Hali hii ya kutembelea madhabahu, kutembelea mlima, kwenda kukaa mbele za Bwana haijatokana na mioyo yetu ama haitokani na shida zetu. First, ilitokana na moyo wa Bwana. Mungu ndiye alichagua, akapanga na akamshirikisha mwanadamu kuinua madhabahu. Haleluya. Kwa sababu responsibility ya kuinua madhabahu, ya kujenga mahali kama hapa ni ya mwanadamu, lakini ilitokana na yeye ili awe akipata mahali ambapo atakutana na watu wake. Praise the name of the Lord. And so Wakati ambapo tumekusanyika mbele za Mungu katika madhabahu, na wakati ambapo tuna engage in prayer tukiwa katika mahali hapo panaitwa madhabahu. Haleluya. Kile huwa kinafanyika ni activation ya maagano ya Mungu na mahali pale. So that's why I said there is more to the prayer ambayo unaomba. There is more to the need ambayo unawasilisha mbele za Bwana. Kuna zaidi ya hitaji lako, kuna zaidi katika moyo wa Bwana kuliko tu kukutimizia haja ya moyo wako. Mapenzi ya Mungu ni ya kwamba uwe mshiriki wa maagano yake na madhabahu. Sijasikia mtu akisema amen. Haleluya. Desire ya Mungu ukiwa hapa ukifanya maombi yako ni upokee zaidi ya kutimiziwa haja ya moyo wako. Haleluya. Ni upokee zaidi ya kupanguzwa machozi ambayo umekuwa ukilia. Haleluya. Ni upokee zaidi ya kuona transformation ya maisha yako ama kuona mizigo yako imeondolewa. There is a covenant of God na madhabahu haya. There is a covenant of God na madhabahu ambayo Mungu huwa anatuleta pamoja. Oh, hallelujah. Glory be to God. So covenant ya Mungu ambayo ameshikanisha na mahali pa maombi ni ya kwamba kuna divine transactions ambazo huwa zina take place. Amen. Namba moja ni kama vile tumesoma, desire ya Mungu katika hili neno ambalo tunalisoma hapa ni ya kwamba ninataka kuwa na makao katikati ya watu wangu. Sitaki kuwa stranger kwa watu wangu. Hallelujah. Sitaki kuwa an invited guest kwa watu wangu. I want to dwell among them. I want to be where they are. I want to take part in their joy, in their pain, in their progress, in their fruitfulness. That is the heart of God. Hallelujah. That is the heart of God. Na kwa hivyo kuna agano la uwepo wake kudumu na kukaa pamoja nasi. Mungu aliweka agano lake. Na agano lake ni gani? Ya kwamba my presence will dwell among them. That is the covenant that we have with God. Na kwa hivyo wakati Mungu anatuleta kama madhabahuni haya, tuna uhakika ya kwamba tumekuja kukaa uweponi mwa Bwana. Tumehakikishiwa ya kwamba we are not alone. Oh, hallelujah. Sometimes kule nje unaweza jipata na mambo yanakuwa mazito, yanakuwa magumu mpaka unaona kama uko peke yako. Wakati umekuja mbele za Mungu, unapata hiyo confidence na hiyo surety na hiyo na hallelujah, na hiyo promise ya kwamba you are not alone. Kama vile nakutangazia hata sasa ya kwamba you are not alone. In whatever you are going through, I assure you that you are not alone. Oh, hallelujah. Wakati uliingia Mizpah, wakati ulikanyangisha miguu yako kwenye madhabahu haya, there is a divine transaction. There is an activation that began to take place. Oh, hallelujah. Na hiyo activation ni activation ya presence ya Mungu katika maisha yako. Wakati Mungu alimtokea na Musa akawa na mazungumzo na Mungu. Musa in Exodus 33 tunaona akiwa na desire mbele za Mungu akimwambia Bwana, tunaomba utembee na sisi, tunaomba uende pamoja nasi. Naye Mungu akamtokea Musa akamwambia ya kwamba my presence will go with you. Hallelujah. Na baada ya hiyo akamhakikishia ya kwamba I will cause all my goodness to pass before thee. Amen. And that was the greatest assurance ambayo Musa alihitaji, Kwa sababu the goodness of God ambayo Mungu anazungumzia Musa inasimamia ulinzi wa Bwana. The goodness of God inasimamia utwalizi wa Bwana. Hallelujah. The goodness of God inasimamia uweza wa Mungu juu ya maisha yao, ya kwamba so long as presence ya Mungu iko pamoja na wao, then hakuna jambo ambalo litawalemea, hakuna jambo litaonekana ni ligumu. Na we can be assured from the scriptures ya kwamba hakuna jambo waliona ligumu katika safari yote walienda ya jangwa. Wakihitaji chakula, it was provided. Oh, hallelujah. Maandiko inasema hata mavazi yao haikuchakaa na hawakubadilisha hata mavazi yao. Chakula walihitaji, it was readily available, kwa sababu ya agano na Mungu la kutembea pamoja na watu wake. We are here to be assured. We are here to get that affirmation. Hallelujah. We are here for this one reason, that the covenant of God, the covenant of his presence may be affirmed in our lives. Katika jina la Yesu. Na kwa hivyo I want to believe ya kwamba hilo agano litadhibitika katika maisha yako. Hilo agano Mungu alithibitishe katika maisha yako kutoka sasa, ya kwamba usiwahi jiona kana kwamba unatembea peke yako. Usiwahi jiona kana kwamba uko jangwani peke yako. Usiwahi jiona kana kwamba hiyo milima unakwea hauna uwezo wa kukwea peke yako, kwa sababu tuna uhakika wa presence ya Bwana. Tuna uhakika wa presence ya Bwana. Naomba upate huo uhakika. Naomba Mungu akuzungumzie. Naomba Mungu akutolee ishara ya kwamba presence yake iko pamoja na wewe katika jina la Yesu. Naomba Mungu akupe ishara ya kwamba unatembea na yeye. Oh, hallelujah. Maandiko inasema ya kwamba for the Israelites, wakati wa mchana, God came through a cloud. Wingu likawa juu yao. Hallelujah. And so they were always assured ya kwamba hakuna joto ambayo itawamaliza. You know the desert, na jua ambayo huwa iko katika desert. And all that journey, naye Mungu akawatokea on that cloud. Number one, kuwapea a covering, kuwapea a shade. Oh, hallelujah. Ya kwamba they were always under the cloud. Na kwa hivyo makali ya jua ya ile jangwa haikuwa inawamaliza, haikuwa inawalemea. Praise the name of the Lord. Hata wewe hautalemewa. Naombea wale wako katika jangwa fulani, ya kwamba Mungu atandaze wingu lake juu ya jamii yako, atandaze wingu lake juu ya maisha yako, atandaze wingu lake juu yako katika jina la Yesu. You may be going through a wilderness, through a desert, but I declare hali ya jangwa haitakuzuilia kuendelea. Hali ya jangwa haitakuzuilia kuprogress katika jina la Yesu. You will still progress. You will still prosper. You shall still thrive katika jina la. Dakika moja, inua mkono wako, jitangazie hayo maneno katika jina la Yesu, ya kwamba tutasonga mbele, tutaendelea, tutanawiri kwa sababu tuna uhakika ya kwamba ulinzi wa Bwana uko juu yetu katika jina la Yesu. Hatutakuishia jangwani, hatutakufia jangwani katika jina la Yesu, kwa sababu wingu la Bwana, wingu la uwepo wa Bwana liko juu yetu katika jina la Yesu. Ndio maana uko Mizpah, ndio neema hii ikushukie katika jina la Yesu. Ndio maana Mungu amekuleta hapa, ndio neema hii iwe juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Aminia Bwana, aminia Bwana, aminia Bwana ya kwamba wingu lake linatanda juu yako, wingu lake linatanda juu yako, wingu lake liko juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Praise the Lord. That is about the cloud with the Israelites. Wingu la Bwana lilikuwa la kuwahakikishia ya kwamba They are under a good atmosphere. They are always under the good environment. Number two, that cloud was for direction. Maana lilikuwa linaenda na maandiko inasema kule lilikuwa linaenda nao walikuwa wanapitia hiyo barabara. Oh, praise the Lord. So we are assured of our direction. That is why you need to connect with the place ambapo Mungu ameweka maagano yake. Amen. There is more than praying for your family when you are here. I don't say you don't pray for your family. Pray for your family, but always be open with a desire to receive what is in the heart of God. Amen. Always pray with an open heart ya kwamba Mungu utanishirikisha kwa kile ambacho umekusudia cha majira haya, kwa sababu kila majira kuna kile ambacho Mungu anafanya. For the Israelites, hayo majira Mungu alikuwa anawaelekeza jangwani, akawa anawahakikishia ya kwamba ulinzi wao, their protection was guaranteed. You remember when the Egyptians were following them up. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akashukisha wingu lake, akaweka block. Kule Waisraeli walikuwa na kule Wamisri walikuwa, kukawa na wingu limegawanyisha. Haleluya! Na lilikaa hapo kwa siku ngapi? Siku 3. Waisraeli wanafikiria wanafuatwa na Wamisri. Haleluya! Kumbe Mungu aliweka ulinzi na akalegeza magurudumu ya magari ya Waisraeli. Oh, haleluya! Waisraeli wakiwaona wanaona wanafuatwa, lakini Mungu ameshaweka block. Wamisri hawawaoni na magari zao hazisongi. Inaitwa the covenant of his presence. Hallelujah. Mungu akiamua kukulinda, no matter what will come your way, Mungu atahakikisha ya kwamba umelindwa. Na tunatoka Mizpah tukiwa na uhakika wa ulinzi wetu na hatima zetu katika jina la Yesu. Unatoka hapa kama ulikuja kwa matisho ya shetani, katika jina la Yesu, may you be assured katika jina la Yesu ya kwamba hayo matisho yamefika mwisho, hayo matisho yameondoka, hayo matisho ya kifo hayako tena, hayo matisho ya kuangamia hayako tena, hayo matisho ya biashara hayako tena. There is a covenant of protection. There is a covenant of our security in his presence. Katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. So God told Moses, let them make a sanctuary so that I can dwell among them. Praise the name of the Lord. Tuangalie Isaiah chapter 2 verse 3. Pia tunaona something about divine guidance and direction. Many people shall come and say, come and let us go up to the mountain of the Lord, the house of the Lord God of Jacob. He will teach us his ways, and we shall walk in his paths. For out of Zion shall go forth the law and the word of the Lord from Jerusalem. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Kuna agano la Mungu la kutuelekeza katika njia zake. Kuna agano la Mungu la kutuwezesha kutembelea mapito yake. Narudia. Kuna agano la Mungu la kutuelekeza katika njia zake. Number one. Kuna agano la Mungu la kutuwezesha kutembelea mapito yake.
Praise the name of the Lord. It is very important wakati Mungu anatuleta pamoja, tuwe na uhakika huu ya kwamba kando na kuombea mahitaji yetu, kando na kuja kumwambia Mungu, this is my need, this is my pain, this is my fear, these are my worries, there is something else about understanding the ways of God. Being taught the ways of God. Kufunzwa njia za Mungu. Kuna mambo huwa yanatendeka katika maisha yetu ambayo kwa mawazo yetu tunaona kama ni mateso, tunaona kama ni shetani, tunaona kama ni delay, tunaona kama ni mapigo, na unaweza jipata hata maombi yako yako outside the will ya Mungu. Praise the name of the Lord. Until wakati ambapo unapata mahali ambapo unajinyenyekeza mbele za Bwana, unatulia mbele za Bwana, na wakati uko katika mazingara hayo, hapo ndipo mawazo yako yanakuwa empowered na hekima ya kiungu ya kujua kwa nini mambo fulani yanatendeka kwa njia fulani. So that hata kama utaomba, you are praying in the right direction. And I pray in the name of Jesus, may the Lord teach you his ways, so that even as you pray, you are praying in the right direction. You are praying in line with the will of God. That is why Mungu ametuinulia madhabahu ili tukija, haleluya, tukiingia mahali pale tunafanya nini? Tunafunzwa njia za Bwana. Na hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Katika madhabahu Mungu ameweka kuhani, na ameweka kuhani kama sauti yake. Haleluya. Na kazi ya kuhani ni kuelekeza kama jinsi Mungu amekusudia. Amen. So even as you come, always be open. Always be ready also to hear what is God saying. It is not about kumwambia Bwana, kuzungumza. Asubuhi unazungumza, mchana unazungumza, usiku unazungumza. There is need for such an environment, for such a service. Kama vile tumekusanyika hapa, kuna nafasi ya kujua moyo wa Bwana. Najua hata sasa kuna watu Mungu anaelekeza. Oh, hallelujah. Na number 2, and we shall walk in his paths. I'm saying sometimes it is difficult to walk in the paths of God, because most of the time the paths of God contradict with our own paths. The thoughts of God contradict with our own thoughts. Hallelujah. Na kwa hivyo tunawezeshwa kualign, tunawezeshwa kukubaliana, tunawezeshwa kutembelea. Katika udhaifu wako unawezeshwa. Oh, Bwana asifiwe. Katika udhaifu wako mawazo yako yanawezeshwa. And so it is easy for you to say yes to the will of God. Oh, praise the name of the Lord. Pengine you are here for that one thing, kusema yes to the will of God. Pengine Mungu amejaribu kukuelekeza na njia fulani hata huko nje, na Mungu hamushikani na Mungu, hamupatani na Mungu. Anakuambia hii, anakuletea ndoto, anajaribu njia zote, inashindikana. Lakini Mungu anajua, I'll cause this man, this woman to get to the mountain. On the mountain there is no room to say no. You will still align and say yes to the will of God. Hakuna vile Mungu angemtokea Musa in the business of his life. The business of Moses was to attend to the flock. Hiyo ndio ilikuwa busyness yake. Hallelujah. Ilikuwa inamkeep busy. Lakini ilifika wakati Mungu akamwambia kuja, achana na kondoo, come near. Na akamtolea kitu ya kufanya akaribie with the burning bush. Na wakati Musa alikaribia, hakuwa na room ya kusema hapana. Musa alisema yes, I will go. Hata wewe naomba Mungu akulete katika hiyo level ya kukubaliana na moyo wake, kukubaliana na makusudi ya moyo wake katika jina la Yesu.
Najua pengine uko hapa ili Mungu akushirikishe kwa jambo fulani ambalo imekuwa ngumu kwako. Praise the name of the Lord. Ambalo ni ligumu kwako. And that is why we are here, so that God can enable us to walk in his paths. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana, enable me. Enable me. Niwezeshe Bwana, niwezeshe. Niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana. Oh, naomba Bwana uniwezeshe katika jina la Yesu. Teach me your ways and enable me to walk in your paths katika jina la Yesu. Pengine I've been walking astray. I pray that God, you may bring me back to the crossroad. Bring me back to the crossroad. Pengine nimepitia barabara ambayo haifai. Naomba Bwana unilete, uniongoze katika njia zako, unielekeze katika mapito yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sitajiongoza, sitajiongoza Bwana, sitajiongoza. Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana katika safari hii, uniongoze katika safari hii, unielekeze katika safari hii Bwana. Naomba kutembea nawe, naomba nitembee nawe, naomba nitembee nawe, naomba nitembee nawe katika jina la Yesu. Niongoze Bwana, niongoze Bwana, niongoze Bwana katika jina la Yesu. Unielekeze Bwana katika jina la Yesu. Najua Bwana katika neema hii unatuongoza, unatuelekeza katika jina la Yesu. Unatuongoza katika njia zako, unatuongoza katika njia zako, unatuelekeza katika mapito yako Bwana. In the mighty name of Jesus, may we align to your will. May we align to your will. May we align to your will. May we understand your mind. May we come to understand your heart. May we be able to understand your mind. Katika jina la Yesu. Ni mahali hapa Bwana ambapo Bwana moyo wako unafanyika wazi katika jina la Yesu. Tufungulie moyo wako, tufungulie moyo wako, tufungulie moyo wako katika jina la Yesu. Tunatamani kukufahamu, tunatamani tukufahamu, tunatamani tukujue, tunatamani tukuelewe katika jina la Yesu. Jinsi upendo wako ulivyo, jinsi ukuu wako ulivyo katika jina la Yesu. Oh Father, teach us your ways. Oh Father, teach us your ways under the covenant. Oh God of divine guidance, we pray that you may guide us, Lord, under this covenant of divine direction. Tunaomba Bwana utuelekeze, tunaomba Bwana utuelekeze katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Nyoosha mapito yetu, tunyooshe mapito Bwana, nyoosha mapito yetu, nyoosha njia zetu Bwana katika jina la Yesu. Zile ambazo zimepinda, zile ambazo zimepinda Bwana unyooshe, Bwana unyooshe njia zetu, Bwana unyooshe njia zetu, Bwana unyooshe njia zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, in the name of Jesus, mwambie Bwana njia zako azinyooshe. Mwambie Bwana njia zako azinyooshe. Mwambie Bwana njia zako azinyooshe. Aondoe vizuizi, aondoe diversions za shetani, aondoe milima na mabonde katika jina la Yesu. Maana maandiko inasema atatutangulia, atayeyusha milima, atainua mabonde katika jina la Yesu. May our paths be clear. May our paths be clear. May our paths be clear. We cannot be hindered. We cannot be hindered. We cannot be hindered. We cannot be hindered. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, hallelujah. Taka tuangalie 2 Samuel chapter 5 na mstari wa 17 tusome hadi 20. 2 Samuel chapter 5 verse 17. Now when the Philistines heard that they had anointed David king over Israel, and all the Philistines went up to search for David, and David heard of it, and went down to the stronghold. Somebody say stronghold. Somebody say stronghold. Mstari huo mwingine. The Philistines also went and deployed themselves in the valley of Rephaim. So David inquired of the Lord, saying, Shall I go up against the Philistines? Will you deliver them into my hands?
And the Lord said to David, "Go up, for I will doubtless deliver the Philistine into your hand." So David went to Baal Perazim, and David defeated them there. And he said, "The Lord has broken through my enemies before me like a breakthrough of water." Therefore, he called the name of that place Baal Perazim. Bwana asifiwe. This is another covenant that God has with a place of his dwelling, the place of prayer, the mountain of prayer. You can refer to that place with many other names. This scripture is calling that place the stronghold. David is talking about that place as a stronghold. It is the same as in Isaiah, the mountain of prayer. It is the same with Exodus, the place of his dwelling. Bwana asifiwe. Kwa sababu Daudi ameenda pale kufanya jambo moja, to inquire. To inquire. Here is David confronted with a situation ambayo hana way out, hajui the best formula and the best strategy to address the problem. Hallelujah. But David knew one thing about the place of his dwelling and the covenant that God has with the place of his dwelling. Daudi alikuwa anajua hiyo siri ya kwamba kuna agano la Mungu na mahali pake ambapo amechagua. Na kwa hivyo Daudi alienda pale akiwa na uhakika ya kwamba nimeenda ili nijue ni kwa njia gani nitaweza kuhandle hili jambo ambalo liko mbele yangu. Hallelujah. Na wakati anapokuja, vile tumeona, I think mstari wa 17, praise the Lord. All the Philistines went up to search for David, and David heard of it and went down to the stronghold. Unaona sasa, hata kama he is a warrior na yeye ni mtu wa vita, katika kukabiliana na hawa hataki kujiongoza kwa mawazo yake na hataki kutegemea majeshi yake na intelligence yake. Anataka ile intelligence ambayo itatoka kwa Mungu. Praise the name of the Lord. So David was after a divine strategy on how to conquer and win that battle. Na ni wakati alipoingia in the stronghold, verse 18, ambapo tunaona Mungu akamunenea. 19. So David inquired of the Lord, "Shall I go up against Philistine?" Huyu ni Daudi anauliza, na anataka kuwa na uhakika. Oh, hallelujah. Mimi nakuombea utoke hapa ukiwa na uhakika. Kwa lile jambo ambalo unaombea, Mungu akupe uhakika. Sioni kama kuna watu. Okay, it's all right. Now, mimi ninakuombea, nina imani mimi. I know I have faith. Hallelujah. I know I believe it. Ya kwamba utatoka ukiwa na uhakika. Uhakika ni surety. Uhakika ni kujua kabisa hilo jambo si kubahatisha, hilo jambo halitacheleweshwa, hilo jambo linashughulikiwa. Praise the name of the Lord. Daudi alitoka hapo in the mountain of the dwelling of God, in the presence of God. Daudi alitoka hapo na this assurance. Hallelujah. Maana Mungu akamwambia nini? Go up, for I will. Yani without doubt. Yani Kiswahili sasa tutatumia jina gani? Bila shaka. Bila shaka yeyote, I will deliver the Philistines into your hands. Sasa ukiwa na that assurance, hata unaweza enda peke yako. Kama angeenda hata peke yake kwa hiyo vita. Okay. Yaani Mungu hajamwambia tayarisha majeshi 30, hajamwambia weka watu 20, watu 30,000. Amemwambia bila shaka nitawapeana mikononi mwako. Kwa hivyo hata kama Daudi alienda peke yake, hiyo vita angeshinda. It is as the same when God was speaking to Jehoshaphat. Maana pia Jehoshaphat was in the same problem. Amezingirwa, hajui atafanya nini. Akachukua naivera akavaa, akaenda mbele za Bwana, akataka kujua Mungu atasema nini kuhusu hiyo vita. Naye Mungu akamwambia Jehoshaphat, this battle belongs to me. Sasa kama Mungu amekwambia this battle belongs to me, una haja gani kuenda vitani na majeshi? Sasa Jehoshaphat akachukua waimbaji, akawaweka mbele, akawaambia tuendeni vita. Hii vita hata tukienda hatutapigana, hata tukibeba magrenade zetu hatutazitumia, hata tukienda practice haitatusaidia, hata tukibeba masilaha hazitatusaidia. Wacha tuchukue ile kitu tunajua tunaweza fanya, wacha tubebe vinanda, vinubi, tuende tukishangilia, kwa sababu already the battle is for God. Hakuna mahali amesema tutapigana. Sasa naomba uwe na that assurance na Mungu akupe that divine strategy in every confusion, in every problem that you are in. May God give you a strategy of the way out. There is a way out. Somebody shout, there is a way out. Somebody shout, there is a way out. Hata kama unaona imekawia, in the presence of God, He gives a divine strategy on how to come out. Hallelujah. David had a way out. David had a formula of the way out. Hata wewe, may there be a way out of how to come out. Of how to come out. Pengine ni shida imekusumbua. Umeiombea miaka mingi. Now I know you pray with an understanding. And now from now you'll be praying with a revelation. Praise the name of the Lord. Sio kuuliza tu Mungu maswali. Amen. Ni attitude ya moyo ya kwamba Mungu utasema nini. Hapa kuko anauliza Mungu in chapter 2 verse 1. Utasema nini kuhusu maswali haya yangu? Utasema nini kuhusu haya malalamishi ambao nimelalamika usiku na mchana na sipati majibu? Sasa wewe una lipi la kusema? Lakini Daudi anasema I will stand at my watch. Hiyo ni jina ingine pia Daudi anatuonyesha, is a place of watching. A place of keeping watch. Kwa hivyo pia hapo pana agano, na agano ni nini? Divine strategy, divine formula, divine way, divine direction. There is a way out. Wakati mambo imekuwa umejipata ina confusion, haujui useme nini, uende njia gani, uelekee wapi, uwekeze wapi. When you seek God with a desire to know his heart, with a desire to understand his mind, he always gives a way out. He always gives a divine strategy. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana, I also desire a divine strategy katika jina la Yesu. Pengine you are here for that purpose, desiring to know, how shall I handle this matter? How shall I come out of this problem? How shall I address? Pengine you are leader of a company and you are seeking God for ways and formulas, for profits, for progress, for fruitfulness. Oh, this is your prayer. This is your prayer. Tell the Lord, I'm in the right place. I enter into the stronghold. I come into the stronghold like David with a desire. I came with a desire. I came with a desire. I came with a desire. Oh God, under this atmosphere, under the grace of divine strategy, under the covenant of divine strategy. Oh Father, instruct me, lead me. Father, may I be guided. Oh Father, on what to say. May I Be guided on the way to take. May I be guided on where to invest. May I be guided on the prayer to pray. May I be guided on the people to involve. May I be guided on the people to walk with. In the mighty name of Jesus, oh God. May I be guided on the best but formula, oh God, of how Jehovah God to address my fears, the way, the best formula to address my worries, in the mighty name of Jesus, oh God. My Father, you have your covenant with this place. You have your covenant with this place to guide us, Lord, and to give us strategies in the name of Jesus, in every project that we are undertaking, oh God. Release a divine strategy in the name of Jesus. Oh Father, here as we pray, as we seek you, Lord, release a divine strategy, release a divine formula, release a divine way, my God, my Father, on how, Jehovah, to yield, my God, to the best outcome in the name of Jesus. This is a place of breakthrough. This is a place of breakthrough. We declare there shall be breakthrough. There shall be breakthrough. There shall be breakthrough. There shall be breakthrough. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Praise the Lord. Nataka tuone hili la mwisho katika Matthew chapter 21 verse 13. Jesus affirmed that my house shall be called a house of prayer. That my house shall be called a house of prayer. Hallelujah. There's a covenant we call the covenant of communion and fellowship. Now, what Jesus was talking about is this covenant. He is affirming that in the house of prayer, there is a covenant of communion. Kuna agano la kushiriki pamoja. Bwana asifiwe. Kuna agano la kushiriki pamoja. Second Corinthians Chronicles chapter 7. Second Chronicles chapter 7 verse 15 and 16. This was during the dedication of the temple. Now my eyes will be open and my ears attentive to the prayer made in this place. Hallelujah. For now I have chosen and sanctified this house, that my name may be there forever, and my eyes and my heart will be there perpetually. Oh, somebody say hallelujah. The other verse. As for you, if you walk before me and you, as your father David walked, and do according to all that I have commanded you, and if you keep my statutes and my judgments, tuendelee, then I will establish the throne of your kingdom, as I covenanted with David your father, saying, you shall not fail to have a man as ruler in Israel. My point is this, that God assured Solomon that every prayer that will be prayed on that altar, that temple, his eyes, hallelujah, macho yake na moyo wake utakuwa umefungukia wale wote ambao wanaomba pale. Huo ni mstari wa 15. Hallelujah. We can go back there. Now my eyes will be open and my ears attentive to prayer made in this place. Tusimame tumalizie na hilo ombi. Tuombee madhabahu haya ya Mizpah, tukiwa na uhakika huu ya kwamba Mungu amesema ya kwamba macho yake na masikio yake yatakuwa attentive to the prayers that are made. This is a covenant of answered prayer. This is a covenant of answered prayer. Now so we have a covenant of answered prayers katika madhabahu haya.
Mungu ndiye amesema macho yake na masikio yake yatakuwa attentive katika jina la Yesu. Wacha tuinue sauti zetu tumwambie Bwana, kama vile Suleimani alitamani, hivyo ndivyo Mungu akatimiza ya kwamba hata sisi katika madhabahu ya Mizpah, Mungu awe akisikia maombi yote, Mungu awe akiwatazama na kuwatimizia wale wote wanaingia katika haya madhabahu katika jina la Yesu. Wacha tutangaze mahali hapa, Mungu atakuwa anajibu maombi. Hakuna ombi ambalo halitapokea majibu katika jina la Yesu. Hili ni ombi la kuombea Mizpah. Wacha tuombee madhabahu haya ya kwamba itakuwa ni madhabahu ambapo maombi inajibiwa, yatakuwa ni madhabahu ambayo maombi inajibiwa. Watu wakiingia wakiombea kwenye madhabahu haya usiku na mchana, macho ya Mungu yatawafungukia, masikio ya Mungu yatakuwa attentive katika jina la Yesu. Mungu atawatazama, Mungu atawaona, Mungu atawaangalia usiku na mchana katika jina la Yesu, kama vile ametuhakikishia ya kwamba atatutimizia, hivyo ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Tutakuwa na tunapata shuhuda za watu wakishuhudia vile majibu, vile wa maombi yao ilipokea majibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. This shall be an altar of answer prayer. This shall be a place of encounter. This shall be a place of visitation katika jina la Yesu. Kuombe na mimi, omba na mimi ya kwamba Mizpah ni mahali pa visitation, ni mahali pa encounter katika jina la Yesu. Declare there will always be an open heaven. There will always be an open heaven katika jina la Yesu. This is a house of prayer. This is a house of prayer. Watu watakusanyika na watapokea majibu ya maombi yao katika jina la Yesu. Oh Father, we declare, may there be an open heaven. May there be an open heaven. May there be an open heaven over this mountain. Let there be an open heaven over this altar. Let there be an open heaven katika jina la Yesu. Njia zako zitawafungukia wote wanaoomba. Kutakuwa na ukombozi, kutakuwa na breakthrough katika madhabahu haya katika jina la Yesu. Bwana, wengi watawezeshwa, wengi watakombolewa, wengi wataponywa katika madhabahu haya katika jina la Yesu. Umekusudia kuwaleta watu katika mahali hapa, watimiziwe, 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 watimiziwe Bwana, watimiziwe wote wanaoingia wapokee, wote wanaoingia wapokee. Bwana watendee, Bwana wafanikishe, Bwana wapiganie, Bwana washindanie katika jina la Yesu. This is a place, my God, my Father, of breakthrough, of breakthrough, of breakthrough, of breakthrough ya wengi, of deliverance ya wengi, of salvation kwa wengi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, in the name of Jesus, we pray for Mizpah. We pray for Mizpah as an open heaven, as a place with an open heaven, as an altar with an open heaven. No struggle, no struggle, no struggle in this place. Hakuna kung'ang'ana, hakuna kung'ang'ana, hakuna kukaukiwa hata kwa maombi katika jina la Yesu. The grace of prayer shall be sufficient. The grace of fasting shall be sufficient in the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh Father, release more grace, release more grace, release the grace of prayer, release the grace of prayer, release the grace of fasting. Shakata yala bazilaba, shekata karada masilaba, reka shakata yala debosia, reka sakata yala damasolabe, rosia paka yandere mosia, reka joti na mazelaba, reka zori basaya la deja, lekozia paka yanda laba, loja terebezia laba, rekosha tarabakande, lodanina lamazelebe, losha pakazelebe, lozianda ledos kalida zayala, rekosia taraba, rekosia taraba kandelo salima, yesha katakaya, rosia katayalaba. In the name of Jesus, let there be an open heaven over this place, and we declare an encounter and a divine visitation over this place. Oh Father, may your eyes and may your ears be attentive to every prayer that is raised from this place, to every person that is praying from this place. My Father, may you be attentive to their prayers. May you be attentive to their cries.
Katika jina la Yesu, na ukawatimizie mahitaji ya mioyo yao, ukawatendea wote wanaoomba Bwana katika mlima huu, wanaokesha wakiomba katika jina la Yesu, watoke na majibu, watatoka na majibu, watatoka na majibu, watatoka na majibu. Bestow upon this altar more grace, more grace, more grace. Let the grace of fasting abound. Neema ya saumu izidi kuongezeka katika haya madhabahu, izidi kuongezeka katika haya madhabahu. No growing weary, no growing weary, no growing weary. Majira kwa majira ya maombi katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba wanaoingia kwenye haya madhabahu wanabebwa na hii neema, wanabebwa na hii neema, wanabebwa na hii neema. Miujiza inawafungukia, miujiza inawatendekea katika jina la Yesu. Thank you, Father, for raising for us a place where we can gather. Thank you, Father, for raising an altar where we can come and have an audience with you and have a communion with you, oh God. May we enjoy every covenant that is with this place. Inua mkono, I pray. May you enjoy every covenant that is with this place of prayer, that is with this altar. Katika jina la Yesu. Na kushirikisha katika maagano ya madhabahu haya. Uwe mrithi wa maagano ya madhabahu haya. Maagano ya ulinzi, maagano ya utwalizi, maagano ya utele, maagano ya utangulizi. Naomba ushirikishwe katika hayo maagano katika jina la Yesu. Uwe mrithi wa baraka za Mungu na madhabahu haya katika jina la Yesu. May the Lord bless you. May the Lord be gracious to you. May the Lord do you good. May he keep you. May he watch over you. Wherever you shall be, may the hand of God be with you. In the name of Jesus. Ukikwea milima, Mungu awe nawe. Ukitembea jangwani, Mungu awe pamoja nawe. Katika jina la Yesu. May you enjoy the divine strategies that God released to his people. In the name of Jesus, you shall do great things that are beyond your capacity because of this anointing and this grace. May the Lord bless you. In Jesus' name we pray. Amen.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.